Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante kwa kutazama na karibu. Naitwa Hamad Rashid na kusogezea hii karibu. Leo tunacheki na hii kwenye ukurasa wa Instagram Abi1_thebest ameporomosha bonge bonge la ujumbe. Salamu kwa Diamond. Abi1_thebest ameandika kichwa cha habari kinachosema katika maisha ya mapenzi unaweza kufanikiwa, kufanikia kidogo au kufanikiwa sana. Ila pia katika mahusiano unaweza shuka kidogo, shuka sana na ukashuka kabisa, inategemea mahusiano umeanza nayo vipi. Leo watu wanaendelea kusikia kwamba huenda penzi moja la kapo yenye drama nyingi akatagi ati Diamond Platnumz na akatagi tena ati Wema Sepetu iko njiani kurudi. Ila je, endapo atarudiana nini kitaonekana kwa watu hawa wawili, yani ati Diamond Platnumz na ati Wema Sepetu akiwatagi? Ati Diamond Platnumz hatashuka kisanaa, ila huenda akashuka kiheshima tu. Endapo watu hawa wakirudiana, ni wazi kabisa kisanaa ati Diamond Platnumz akimtagi hawezi kushuka wala kutetereka. Hiyo ni kwa sababu siku zote ati Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kuwatizama wapenzi wake kama asset, sio wapenzi tu. Leo jiulize, katika wapenzi wote aliowahi kutoka nao, yupi hajawahi kumtumia kikazi zake? Mfano akatagi ati Hamisa Mobetto kwenye hashtag Salome, ati Zari the Boss Lady akatagi hashtag utanipenda, akatagi ati Jokate Mwegelo hashtag mawazo, pia hashtag hawa kwenye hashtag nitarejea, akatagi tena ati Virgin Pen. Pale tulikutana na msemo wa watu wache tulale, ikiwa imetokana na sauti inayosambaa ya mazungumzo baina ya hashtag Wema na hashtag Pen, ndiyo kionjo kikapatikana na akakitumia ati Wema Sepetu ndiyo kabisa, usiseme na hayo ya muziki tu, nje ya hapo kuna mengine huwatumia sana bado, ndiyo maana kila siku anabadili, ila wajui shuka kinasa sababu ya jicho la aseti kwa wapenzi wake. Kama kuna kipindi utabiri ulikuwa mkubwa kwamba ati Diamond Platnumz atashuka kimuziki, basi ni kipindi kile ambacho anaachana na ati Wema Sepetu, lakini utabiri ulienda tofauti kwa sababu yeye akili yake ya kimapenzi na akili ya sanaa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana leo hata akiachana na mtu hana muda wa kulia sana, zaidi ataingia studio na kutunga wimbo wa kuendana na kisa cha mapenzi kinachoendana na tukio alilopitia muda huo. Mwisho wa siku wimbo unampa hela na maisha yanaendelea. Abi1_thebest akiwa anaendelea anaandika kushuka kiheshima. Hapa ni wazi watu wanaomheshimu wengi wataendelea kumuona kama mtu asiyeheshimu familia yake kwa kuwa na mahusiano ya watu mbalimbali. Pia maswali mengi ya kujiuliza kuwa katoka kuzaa na mpenzi mwingine, leo tena ghafla anarudia na mtu mwingine. Hayo ndo hasa anakutana nayo ya kiheshima kushuka. Yataonekana endapo tu watakuwa wamerudiana, hashtag Wema na hashtag Diamond. Alafu chini sasa akawa ameandika part 2 coming soon, yani mwendelezo wa pili wa story hii unafuata. Hebu dondosha komenti yako hapa kuhusiana na ujumbe huu. Ni cheki Instagram na Twitter natumia Hamadi Rashid _HD, Facebook natumia Hamadi Rashid HD. Tukutane kazini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.